Ni siku nyingine nzuri mwana SnS, popote pale ulipo, ikiwa ni Jumanne ya tarehe 16 mwezi Juni mwaka 2026, tunapokutana tena kwenye GPS kukuletea yale ambayo yamejiri duniani, na hii ni sehemu pekee ambayo unapata ufafanuzi wa masuala haya mazito ambayo yanatokea duniani kutoka kwa panel ambayo ime shiba, iko informed na inajua vyote muhimu ambavyo wanapaswa kukujulisha wewe. Leo timu yote imekamilika hapa na kukudhihirishia kwamba Henry ni mtu ambaye tukisikia kwamba ana udhuru kweli na sio kwamba anapenda. Hapa alipo yupo barabarani tofauti na watu wengine. Henry, mambo vipi?
Safi kaka, aisee, mnaendeleaje ndugu zangu?
Bana, tuko vizuri kabisa. Naona uko katika harakati za mja, harakati za mtafutaji.
Harakati za mtu mweusi. Kwa hiyo hivyo imenikuta GPS niko katikati. Kuna hiyo anasema uko wapi, unasema niko katikati ya nyumbani na kazini. Kwa hiyo kikubwa GPS inatakiwa ifanyike na wacha tufanye kikubwa si ni kile tunachokizungumza zaidi kuliko mazingira tuliyopo.
Ni kweli, ni kweli, lakini jambo zuri ni kwamba unaonekana kwa uzuri kabisa.
Shukran, shukran.
Sima vipi lakini?
Welcome back mzee.
Shukrani sana kaka. Naona jopo lipo bwana, nimewamisi ndugu zangu.
Sisi tumekumisi, wana GPS wamekumisi.
Tumekumisi pia.
Ya, da, kuwa huko mikoani kuna baridi kweli kweli, sio mchezo.
Ah?
Njombe huko kwetu balaa.
Kule baridi alishagi kule.
Kule huu muda sio mzuri sana kwenda na marafiki huku kutembelea.
Utawatesa tu.
Utawatesa na wanaweza wakapachukia wakasema huku sio kwa kuja. Inabidi kwenda nao nyakati fulani kipupo kikiwa kimepungua mwezi wa 9 wa 10 hivi.
Okay. Ali vipi?
Ya, tunamshukuru Mungu, tumerudi tena, tumekutana tena na kama kawaida ndani ya masaa 24 developments hazikosekani.
Yeah.
Mambo yamekuwa ni mengi sana kwenye geopolitics and concerning Iran, kuhusiana na Iran. Jana bana wamecheza pia kwenye World Cup, na the good thing about football, kitu kizuri kuhusu mpira bwana, kulikuwa hamna namna yoyote bendera ya Iran inaweza ikasimama ndani ya ardhi ya nchi hasimu ya Marekani, lakini kwenye mpira yote yanawezekana. Kwa hiyo Iran wamecheza na wametoa draw ya 2-2. Kwa hiyo mambo ni mengi kusema kweli.
Mambo ni mengi sana. Sawa, basi hayo mambo mengi utajua hapa, lakini kutokana na ratiba ya Henry kama ambavyo unamuona yupo katika mazingira hayo, baada ya kukupa kile ambacho nakupa siku zote kama utangulizi, ataanza kuchangia yeye, alafu tutamruhusu aweze kuendelea na ratiba hiyo iliyopo mbele yake. Na tutabakia hapa Ali pamoja na DJ Smart tukimalizia, lakini hilo tumekuwa tukifanya mara kadhaa pale ambapo Henry anakuwa busy ama mtu mwingine. Smart tushafanya hivyo pia, lakini hakuna litakaloharibika. Kwa hiyo sasa twende nikueleze kile ambacho tumekukusanyia leo. Bado ni yale yale Iran, Marekani pamoja na Israel, ambapo rais wa Marekani Donald Trump ametoa onyo kali tena kwa Iran akisema taifa hilo halitoruhusiwa kwa namna yoyote kupata silaha za nyuklia, huku akiahidi madhara makubwa endapo Tehran itajaribu kuendeleza kununua au kupata silaha hizo kwa njia yoyote. Akizungumza katika mkutano wa viongozi wa nchi za G7 nchini Ufaransa leo, Trump amesema makubaliano ya muda yaliyofikiwa kati ya Marekani na Iran kuhusu kusitisha vita yanaweka wazi kuwa Iran haitoruhusiwa kuwa taifa lenye silaha za nyuklia. Hawatopata silaha za nyuklia. Wakijaribu kufanya hivyo, moto wa jehanamu utawashukia, alisema Trump. Aliongeza kuwa alikubali kusaini makubaliano hayo baada ya Iran kukubali lugha inayozuia sio tu kutengeneza silaha za nyuklia bali pia kuzinunua au kuzipata kwa namna yoyote. Makubaliano anasema wazi kabisa, hawatatengeneza, hawatanunua na hawatakuwa na chochote kinachohusiana na silaha za nyuklia. Wakikiuka hilo, watakabiliwa na matokeo makubwa yasiyoelezeka, alisema.
Katika mkutano huo, Trump pia alizungumzia uhusiano wake na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, akisema bado wana ushirikiano mzuri licha ya tofauti zilizojitokeza katika siku za hivi karibuni. Tunao uhusiano mzuri sana wa ajabu kabisa, alisema Trump. Hata hivyo, alisisitiza kuwa Israel inategemea kwa kiwango kikubwa msaada wa Marekani. Kama isingekuwa Marekani na mimi, Israel isingekuwepo hivi sasa, ingekuwa imefutwa kabisa duniani. Kila mtu mwenye akili nchini Israel analijua hilo, alisema. Kauli hiyo imekuja baada ya Trump kuonesha kutoridhishwa na baadhi ya operesheni za Israel dhidi ya Hezbollah nchini Lebanon, hasa shambulio lililotokea Beirut muda mfupi kabla ya kutangazwa kwa makubaliano ya muda kati ya Marekani na Iran. Trump pia alikanusha kuwa moja ya malengo ya vita dhidi ya Iran ilikuwa kuangusha utawala wa Tehran. Alisema lengo kuu lilikuwa kushughulikia vitisho vya usalama na sio kubadilisha uongozi wa nchi hiyo. Sikuwahi kujali swala la regime change, halikuwa sehemu ya mpango wetu, alisema. Hata hivyo, alidai kuwa vifo vya viongozi wengi waandamizi wa Iran katika kipindi cha vita vimebadilisha kwa kiasi kikubwa mfumo wa uongozi wa taifa hilo. Kundi la kwanza la viongozi limeondoka, la pili pia limeondoka, na sehemu ya kundi la tatu pia halipo tena, alisema. Trump alisema viongozi wapya wanaoibuka Iran wanaonekana kuwa waangalifu zaidi na tayari kufanya mazungumzo. Nafikiri ni watu wenye busara zaidi, ni watu wenye nguvu na akili, lakini si watu wenye misimamo mikali kama waliotangulia, alisema. Katika kauli iliyozua mjadala mkubwa, Trump aliikosoa Israel kwa namna inavyoendesha vita dhidi ya Hezbollah nchini Lebanon. Alisema mapigano hayo yamechukua muda mrefu kupita kiasi na amesababisha vifo vya watu wengi wasiokuwa wapiganaji. Israel imekuwa ikipambana na Hezbollah kwa muda mrefu sana na watu wengi sana wanauawa, alisema. Aliongeza kuwa sio lazima kubomoa majengo makubwa ya makazi kila mara unapomtafuta mtu mmoja. Kuna watu wengi wanaoishi katika majengo hayo, wote sio Hezbollah, alisema. Trump alisema pia hakufurahishwa na shambulio la Israel dhidi ya Hezbollah mjini Beirut siku chache zilizopita. Sikupenda kuona shambulio hilo likifanyika saa chache kabla ya kusainiwa kwa makubaliano, alisema. Kwa mara nyingine, Trump alipendekeza kuwa Syria inaweza kushiriki zaidi katika kushughulikia tishio la Hezbollah. Nilishauri Israel kuiachia Syria ishughulikie Hezbollah, alisema. Alimsifu rais wa Syria Ahmed al-Sharaa akisema ameonyesha uwezo mkubwa wa uongozi. Ana uwezo mkubwa sana, amekuwa mzuri kwangu na amelinda mambo yote niliyomwomba yalinde, alisema Trump. Iwapo Israel haiwezi kufanya kazi hiyo bila kuua watu wengi wasiohusika, Syria inaweza kuifanya. Wakati huo huo, wizara ya mambo ya nje ya Uswisi imethibitisha kuwa makubaliano ya muda kati ya Marekani na Iran yatasainiwa Ijumaa katika mapumziko ya kifahari ya Bürgenstock karibu na mji wa Lausanne. Mahali hapo pamependekezwa na wapatanishi kutoka Pakistan na Qatar pamoja na Marekani na Iran kutokana na urais wake wa kiusalama. Iran pia imethibitisha kuwa mkuu wa timu ya mazungumzo Mohamed Bagher Ghalibaf atahudhuria hafla hiyo. Kwa mujibu wa Trump, makamu wa rais wa Marekani JD Vance ataiwakilisha Washington katika hafla ya kusaini makubaliano hayo yanayolenga kumaliza rasmi vita kati ya Marekani na Iran na kufungua ukurasa mpya wa mazungumzo kuhusu usalama Mashariki ya Kati. Henry, umesikia kama kawaida, unajua yule ndugu ambaye aliyekusomesha na siku zote haachi kukukumbusha kwamba bila hivyo wewe Henry usingekuwa mwanasheria, bila kukusomesha ungekuwa kijijini Njombe unalima parachichi. Ndivyo ambavyo Trump anamfanyia Netanyahu. Unahisi hicho ni kitu kizuri, lakini pia nataka tupate mawazo yako ya jumla ya kilichojiri. Sisi jana tulizungumza hili kwamba je, kuna matarajio kweli peace deal tunaweza tukasema kwamba kweli vita vimeisha?
Kwa kweli Sky, kwa kuangalia nature na level ya uhasama ambao umekuwepo kwa muda mrefu kati ya Israel na Iran, kwa sababu unajua hapa kwenye picha kubwa lazima tumwangalie Israel na Iran, sio Marekani na Iran. Marekani anaingia kwenye mgogoro na Iran kwa sababu muda wote amekuwa upande wa Israel na amekuwa mshirika wa Israel. Kwa hiyo si kwamba Marekani yeye kama yeye wana uhasama wa kiasi hicho kama uhasama ulivyo kati ya Iran na Israel. Kwa hiyo yeye amekuwa akiingia kupitia mgongo wa Israel na Israel ametengeneza mazingira ya Sasa na level ya uadui mkubwa kati ya sera za Marekani na Iran, kwa sababu ya Marekani kama nilivyosema yupo kuhakikisha kwamba Israeli yupo na vitu kama hivyo. Sasa huu mgogoro mimi naweza nikasema kuna hatua tumepiga. Of course kwa mazingira yaliyopo unaweza pia ukashukuru. Kuna wakati jambo linaweza lisiwe, tunasema ile between two evils you can choose a necessary evil. Yani kuna vitu viwili si bora sana, si cha uhakika sana wa 100%, lakini ni afadhali hicho kidogo kuliko kutokuwepo kabisa, kwa sababu hali ilivyokuwa sote tumeshuhudia, sote ni mashuhuda. Hali ilikuwa mbaya, Middle East imechafuka, uchumi wa dunia umeyumba, huo ndo ukweli. Maeneo mengi sana yameathirika, almost sijui wapi kumepona. Labda nchi za wenzetu ambapo wao wenyewe wanajizalishia nishati zao wenyewe kama Urusi huko na nchi za ambazo zina uwezo wa kuzalisha nishati, lakini mataifa mengi ambayo yanategemea nishati tunafahamu tumekuwa held hostage, yani ni kama tumekuwa mateka wa huu mgogoro. Kwa hiyo kwa sisi tunashukuru kitendo hacha cha hizi pande mbili kuzungumza kwamba zinatarajia kufungua mlango wa Hormuz ili nishati na masuala mbalimbali ya kiusafirishaji kwa njia ya bahari kupitia pale mlango wa Hormuz iweze kuendelea, walau itapunguza pressure kwenye masoko ya nishati kwenye nchi nyingi ikiwepo hata sisi. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwa hatua hii si mbaya, tunashukuru, lakini kusema kwamba italeta utatuzi wa kudumu wa mgogoro huu, hapana, bado tuna safari ndefu, kwa sababu tukumbuke kwamba makubaliano haya kwa sehemu kubwa sana ni kama yametatua mgogoro wa Strait of Hormuz, unaweza ukasema, na ile hali ya tension ya kivita na ile blockade au ambayo ilikuwa imewekwa na ile wasiwasi wa kuwa na mashambulio wakati wowote. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho unaweza ukasema walau imekitatua, lakini swala zito na kubwa ambalo limekuwa likizungumzwa mara nyingi na mataifa haya kwa maana ya kwamba urutubishaji wa madini ya uranium na silaha za nyuklia, bado tunafahamu kwamba wamekubaliana kwamba kupitia makubaliano haya ya awali haya MOU kwamba wanaongeza siku 60 ili wazungumze sasa kuhusiana na ishu ya nyuklia. Sasa mimi hapa nazungumza kutoka kwenye engo ya kisheria. Watu wanapokuwa wamekubaliana kwamba kuna vitu wamekubaliana afu vingine wanasema hivi tutavizungumza, maana yake kisheria hatuna tunasema hatuna ushahidi au concrete ground, yani hatuna sababu za msingi za kusema kwamba huu mgogoro sasa umetamatika na watu wamekubaliana, bado. Kwa hiyo maana yake kwenye eneo la silaha za nyuklia na kwenye eneo la urutubishaji wa madini ya uranium kufikia kwenye level ya weapon grade, bado hawajawa na makubaliano au na mwafaka. Kwa hiyo maana yake bado kuna vitu ambavyo ndio vizito zaidi, japokuwa Trump amekuwa akilizungumza hili, amekuwa akisema kwamba, na nimemsikia hata JD Vance akihojiwa jana Fox, kupitia kituo cha Fox, naye akiwa akizungumza hivyo kwamba wamekubali kwamba hawatakuwa na silaha za nyuklia, lakini kwenye ile memorandum kinachoonekana kimeandikwa, kwa sababu kama ingekuwa hivyo Wamarekani wenyewe wangeachia hiyo document ili tuweze kuisoma kwa namna hiyo, lakini wanachokizungumza au lugha inayoonekana ni kwamba hizo siku 60 zitakazofuata ndo siku ambazo watazungumza kuhusu mustakabali wa ishu za silaha za nyuklia. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hakuna commitment ya Iran ambayo tunaita kisheria binding, yani yenye mkazo wa kisheria ambayo inaweza kutekelezwa kuhusiana na silaha za nyuklia. Hiyo bado, japokuwa Trump kwa sababu hilo ndio eneo ambalo anaamini anatakiwa alitumie ili kujustify, yani ili kuweza kama kuwin, yani kuweza kufanikiwa kushawishi umma wa Marekani na washirika wake kwamba hiki kilichofanyika kilikuwa cha maana, kwa sababu kuna hoja zimeshaanza kuwa nyingi kwamba sasa hiki kinachoendelea na ile JCPOA ambayo Obama aliifanya, tofauti yake ni nini? Na in fact kuna level JCPOA ilikuwa imefikia ambayo bado Trump hajafanikiwa, kwa sababu wale walifanikiwa kwanza Irani kukubali kwamba hawatarutubisha madini ya uranium juu ya asilimia 3.6. Kwa hiyo sasa hivi tunavyozungumza, baada ya yeye Trump kujiondoa, wamerutubisha mpaka kufikia asilimia 60 na zaidi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba pale ambapo Obama alifanikiwa, na tukumbuke zile material ambazo zilikuwa zimeshakuwa enriched, zimerutubishwa za nuclear au za uranium, zilipelekwa Urusi, sote tunafahamu. Kwa hiyo yani Irani ni kana kwamba kile walichokuwa nacho kilikuwa kimeondoka. Sasa swali linakuja, yeye anasema this is a better deal kuliko ya Obama. Better deal kwa namna gani? Kwa sababu Obama walifanikiwa kuifanya Irani isifanye jambo ambalo litaipelekea iweze kutengeneza silaha za nyuklia. Na hicho hicho ndicho ambacho wao wanahangaika nacho sasa hivi. Japokuwa mwanzo kwa jinsi ambavyo walikuwa wanaliendea jambo, wao waliamini wana uwezo wa kutumia force, yani nguvu, kuangamiza kila kitu, viongozi, kuangamiza teknolojia ya urutubishaji na vile vinu na miundombinu yake, ndo walichokuwa wanakifikiria. Sasa hivi wamerudi mezani ambako wanatakiwa wakubaliane kwa mazungumzo, na kwenye mazungumzo so far, kwa mtazamo wangu, bado hawajafikia pale ambapo Obama alifikia. Lakini pia tukumbuke Trump alikuwa mara nyingi sana akisema kwamba Obama yani ile dili ilikuwa ni ya hovyo kwa sababu ilikuwa inawapa pesa nyingi wa Irani, mabilioni ya pesa. Ukisoma zile points ambazo zimeorodheshwa, kwanza ile swala la Marekani kuachia zile frozen assets, kwa maana ya mali, fedha zilizogandishwa au zilizozuiwa kwa vikwazo za Irani zaidi ya dola bilioni 24, ni swala ambalo linaonekana limekubalika, na inaonekana Iran wameweka mguu chini na wamekaza shingo kwamba isipotolewa fedha kiasi fulani, nafikiri kama dola bilioni 12, hawataenda kwenye ile next phase ya kujadili issue ya nuclear kwenye zile siku 60. Na tumeona hapo katikati ziliibuka taarifa ambazo of course unaona kabisa hizi taarifa watu wanajaribu kukanusha kanusha, lakini hapana. Kuna namna Irani anaonekana tayari amesha wini kwenye eneo la kushawishi yeye kuweza kupewa fedha zake mwenyewe, lakini vile vile ni kama analipwa na mataifa fulani fulani kutokana na arrangement fulani zinazoendelea, kwa sababu inawezekana pengine Trump hataki fedha. Tunamfahamu Trump ni mchumi kwenye hela, kwa hiyo inawezekana hataki pesa itoke kwake, lakini huenda kuna watu hapo katikati wameshaingia, wako tayari kubeba hilo jukumu, lakini pia kupitia zile fedha ambazo zilikuwa zimegandishwa, ambazo mara nyingi huwa interest yake kwamba huwa zinaendelea kuzaa faida. Sasa ile mfuko wa ujenzi wa Irani mpya wa zaidi ya dola bilioni 300 ambao unazungumzwa, Trump amekanusha, lakini Irani hawajakanusha na wanasisitiza. Sasa kwa mazingira fulani kati ya hawa wawili wakizungumza, mara nyingi Trump huwa ni mtu anabadilika badilika kauli. Kwa hiyo tukichukua kauli ya Irani na zile points wao ndo wamezithibitisha kupitia vyombo vyao. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba naona kile alichokuwa anakikimbia kwamba Obama aliwapa mabilioni ya pesa wa Irani, huenda hii dili ikikamilika, Trump akaishia kuwa ndio aliyetoa fedha nyingi zaidi kwa Iran na kuwapa ofa nzuri zaidi kuliko ofa waliokuwa nayo mwanzo ambayo walikuwa wameipata kupitia kwa Obama. Kwa hiyo hiyo ni sehemu mojawapo. Kwa hiyo swala la kwamba tunaonaje haya makubaliano yao, bado tuko asilimia labda 30 au 40 ya utatuzi wa mgogoro. Kuna zaidi ya asilimia 70 ambazo hizo ndio critical ambazo zitaamuliwa kutokana na hiyo ndio silaha kubwa ya Iran. Tukumbuke kwamba bado ile enriched uranium hawajaipata wa Marekani na Israeli, hiyo ambayo iko zaidi ya kilogramu 400 ambayo ina uwezo wa kutengeneza hayo mabomu zaidi ya 10. Hawajui iko wapi. Of course wamekuwa wakisema iko sehemu fulani, lakini katika akili ya kawaida Wairani hawawezi kuwa wajinga eti wakaweka kitu sehemu fulani ambapo nyinyi mnaweza mkajua kiko hapa na mkaenda kukichukua kwa urahisi. Kwa hiyo inawezekana pia zimetawanywa na ni ngumu kuzipata au kuziaccess zote. Kwa hiyo katika mazingira hayo bado unaweza ukaona kuna Kuna juhudi kubwa sana zitahitajika kufanyika, na Irani hawawezi kukubali kuachilia kila kitu, kwa sababu Marekani kwanza ameonekana sio mtu, sio mwaminifu, na naamini hata pamoja na hiki kinachoendelea na hata ya makubaliano, naamini bado Wairani watakuwa wako makini. Sidhani kama wanamwamini Trump wala wanamwamini Netanyahu. Wanaamini chochote kinaweza kikatokea muda wowote, na watafanya makosa makubwa sana kuamini kwamba hawa watu ni watu wa kuamini kwa kiasi hicho. Sasa ishu nyingine ambayo mimi ndo naiona inaleta ukakasi mkubwa ni nafasi ya Israeli kwenye haya makubaliano. Sote tumeona Netanyahu ni kama amekuwa humiliated kwa sababu yeye haamini kwenye mazungumzo. Trump amejaribu force. Trump ni aina ya mtu ambaye huwa anatumia nguvu, alafu akigundua nguvu haifanyi kazi, ana uwezo wa kurudi nyuma. Netanyahu na kina Ben Gvir na wenzie hawaamini kabisa kwenye mazungumzo yoyote. Kwa hiyo mara nyingi wao wamekuwa ni wale radical ambao wanaamini kwenye vita na mapigano. Sasa kilichotokea kimewahumiliate. Tumeona lile andiko la Ben Gvir aliloliandika kwa kusema kwamba makubaliano haya Israeli hayaihusu. Tukumbuke yule ni waziri wa National Security, yani ni waziri wa usalama. Sasa waziri wa usalama wa taifa anapotoka kwenye tena ameandika moja kwa moja, wala hajataka kutoa taarifa pembeni kwamba haya makubaliano ni ya Marekani na Irani, sio Israeli. Israeli haituhusu. Na pia pamoja na kwamba tunaheshimu Marekani imekuwa ikitusaidia, lakini Israeli itafanya maamuzi yake yenyewe kuhusiana na ulinzi na usalama wake na wa raia wake. Hii inaashiria nini? Hii inaashiria kwamba huu mgogoro ulikuwa ni wa pande tatu, hasa zaidi Irani na Israeli. Kwa hiyo maanake uhasama wa Irani na Israeli haujamalizwa kidiplomasia. Kwa hiyo kinachoonekana hapa ni Irani kuongea na Godfather au na kaka mkubwa wa Israeli. Kwa hiyo wao wanaonekana wanaelewana, lakini hasimu wake mwenyewe ambaye ndio Israeli hawana maelewano, na bado level ya uhasama na chuki iko pale pale juu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hili jambo bado liko fragile, yani liko katika kama kioo fulani hivi ambacho mnatembea nacho, natakiwa kuwa makini muda wowote kinaweza kikaanguka kikapasuka. Na Israeli pia kwa sehemu fulani, kusema ukweli, hiki kilichoendelea kimewahumiliate, yani kimewadogosha sana, kwa sababu wanatakiwa kuwa kama nashindwa kutumia lugha hii nisitafirike vibaya, yani kama mbwa ambaye anaambiwa kaa chini, nyanyuka, bweka, yani vitu kama hivyo ndicho ambacho Trump anakifanya, au haya mazungumzo ya Trump na Irani. Na Wairani bila shaka wanafurahia sana hili jambo, kwa sababu Israeli anaonekana hana kauli yoyote, japokuwa sote tunafahamu nguvu alionayo, ila ni kama mambo yamekuwa magumu, amefika sehemu kila mtu ameamua sasa, bwana, hapa hata kama una nguvu, una advantages fulani, ni jambo ambalo haliwezekani kuendelea kwa namna hii. Na ndio maana tumeona tayari wameshaanza kurushiana maneno. Tumeona Trump ametoa kauli ambazo hatujazizoea kuzitoa kwa Netanyahu, na hii yote inaashiria kwamba tayari wameshatofautiana kiideology, yani tayari kimtazamo na strategy na mikakati tayari wameshapita kushoto kulia. Kwa hiyo hii issue ya Israel ndio inaweza ikaleta changamoto, kwa sababu hatuna uhakika sana kama Israeli anaweza kukubali kukaa kimya bila kufrustrate hili jambo kwa muda, na mpaka pale ambapo na wao wanaweza wakasema kwamba sasa tunathibitisha kwamba Irani ni kweli haiwezi tena kuwa ni tishio kwetu. Na hiyo itahitaji labda serikali mpya, sio hawa kina Netanyahu, kwa sababu sera yao hawa tunaifahamu. Na pia tukumbuke Trump anakataa sasa hivi kwamba plani haikuwa regime change. Huo ni uongo, kwa sababu sote tunafahamu Netanyahu ameongea mara kibao na walikuwa wanashirikiana pamoja. Sasa unataka kusema vyombo vya kiintelijensia vya Israeli na Marekani havikuwa vimekubaliana kwamba wanataka kufanya regime change mpaka wakaenda kumshambulia na kumuua Khamenei? Sio kweli, ila jambo limefeli na kulikubali kwamba tulitaka kufanya hivyo na mmeshindwa, maanake inaonekana mmeshindwa. Kwa hiyo yeye anataka kutengeneza mazingira ya kwamba hiki kinachoendelea ndicho ambacho wao walikuwa tu wanataka kuweka pressure kwenye silaha za nyuklia, lakini ukweli ni kwamba walitaka kufanya regime change, walitaka kuharibu miundombinu ya uzalishaji wa makombora ya masafa marefu, teknolojia yake, pia vituo vya urutubishaji wa uranium. Yani kwa kifupi walitaka Kuirudisha, unaweza ukasema Irani kwenye zile zama za kale kama ambavyo Trump alikuwa anasema. Huo ndo ukweli, na walikuwa wanataka pia serikali itakayokuja. Ndio maana tulimuona Reza Pahlavi alikuwa anahangaika kuzunguka kusema yeye ndio aende akawe kiongozi. Kuna namna walikuwa wanataka kubadilisha uongozi, na yeye mwenyewe ameshawahi kukiri kwamba waliwapa silaha Wakurdi kule Iraq ili waweze kuingia na kufanya, yani kuchochea ile hali ya kufanya mageuzi na mapinduzi ndani ya Iran. Sasa leo anaibuka anasema kwamba hatukuwa tuna nia hiyo. Ni kitu ambacho ni mtu tu asiye na upeo anaweza akakubaliana nacho. Kwa hiyo Sky, kwa mtazamo wangu naweza nikaliweka katika namna hiyo.
I say, Henry, asante sana. Kwa kimsingi tumepata vingi sana katika muda mfupi. Kwa hiyo kama ambavyo tulisema ni kuruhusu kwa leo uweze kuendelea na shughuli zingine ili sisi tusalie hapa tumalizie, au vipi kaka?
Hamna shaka, kesho inshallah tutakutana ndugu zangu.
Haya basi bana, hivi mishemiema Kiswahili fasaha kweli eh?
Mishemishe njema,
Mishemiema, mishemishe njema.
mishemishe njema njema.
Basi mishemishe njema kaka.
Asante sana, nakutakiani heri.
Ah, okay, kila la heri.
Huko mvua vipi? Imeshaanza kupiga ulipo Henry?
Hapa naona kioo kishachafuka. Kwa hiyo ipo inapiga piga hapa, ngoja tukimbizane kabla
Haya.
Hapajavurugika.
hatujalala njiani.
Huku mimi nilipo mvua inapiga, kwa hiyo najua ikipiga mvua hapo naenda kupambana na foleni.
Yeah, kabisa ndugu yangu.
Basi poa, jioni njema kaka.
Ah, pole bwana.
Shukran.
Sawa sawa. Well, so kama ambavyo umesikia, umepata mchango mzuri kabisa kutoka kwa Henry. Sasa tumesalia hapa na DJ Sma pamoja na Ali. Sma, nataka kwanza nipate mtazamo wako. Kwanza jana tuliona hotuba ya Netanyahu, alizungumza mengi, lakini alitetea kilichotokea kwamba kuna muda kama ambavyo wana ndugu kwenye familia huwa wanakosana, ndivyo alivyo na Trump pia kwamba wanaelewana sana, lakini kuna muda wanapishana kidogo, lakini kila kitu kiko vizuri. Na akasema pia kwamba Marekani ina mchango mkubwa sana kwa survival Israel. Bila Marekani basi hali ingekuwa ngumu sana. Lakini sasa tumeona leo pia baada ya kumsema kwamba ni mtu ambaye alimwongelea vibaya, lakini tumeona leo pia Trump akisema kwamba amemsifia kwa mara nyingine, lakini akasema kingine kuwa bila Marekani Israel ingekuwa imepotea kabisa. Nikasema ule mfano wa kama ndugu yako ama rafiki yako ama mtu yoyote alikushika mkono wakati upo dhaifu na umefanikiwa leo hii, anakusuta mara nyingi, anawakumbusha watu kwamba oneni huyu, bila mimi hapo unapomuona hapo, hata hiyo gari asingeweza kumiliki, nisingefanya hivi, angekuwa bado anaendelea na maisha yake magumu. Kauli hiyo unaionaje kutoka kwa Trump kwenda kwa Netanyahu, ama ni Trump being Trump kama ambavyo wanasema?
Yes, that is Trump being Trump. Hakuna mtu ambaye yukogo salama kwake. Mnakumbuka kipindi kile alivyoenda Keir Starmer kule, akamuuliza vipi unaweza kupigana na Urusi peke yako? Alivyoenda Macron, same thing. Akasema sijui alileteleta nini nikazuia shampeni zake zisije huku, akapiga simu akakubali zile. Uingereza, Ufaransa, Ujerumani. Kwa hiyo yani that is Trump being Trump. Ndo maana juzi nimetoa makala nikielezea kwamba Wairani wanasema kwamba tuligundua kwamba Trump ana matatizo ya akili. Kwa hiyo tukamchukua mtaalamu wa saikolojia katika negotiating team yetu. Kwa hiyo Wairan kwenye negotiating team wanaye mtu ambaye ni mtaalamu wa saikolojia. Ana kazi yake moja tu ambayo kwanza amefanya psych profiling. Psych profiling ni kusoma akili ya mtu na kumjua, na ukishamtambua jinsi, ukishamfanyia psych profiling unajua jinsi ya kudeal nayo. Na anasema baada ya kumtambua na kumfanyia psych profiling, then tukaanza kuandaa ujumbe wetu kwa namna ambayo inapita kwa psychologist, mtaalamu wa akili, alafu inaenda kwa Trump na tukaanza kuona matokeo mazuri. Kwa hiyo that is very smart. Na jana Ali aligusia jinsi Wairani walivyo smart negotiators, which is very true. Na mimi ukiniuliza, nimeshasema several times kwamba Wairan wa Persia ndo inasemekana they are the smartest people in the world kushinda hata Jews. Lakini mara nyingi wao hiyo haifahamiki kwa sababu at the end of the day ukiangalia nchi ambayo imewekewa vikwazo miaka 47, lakini kuweza kupull off kusimama against nchi ambazo ndio chumi namba moja duniani na ndio nchi ambayo ina the strongest military katika Middle East na kusurvive na actually kushinda. So inaonyesha how smart they are. Ila sasa kwenye hiyo kauli iliyoitaja imenikumbusha moja kwenye Qur'an ambayo inasema wala tabtulu sadaqatukum bilmanni wal adha. Tunafundishwa hivi kwamba usibatilishe, usiharibu, usivoid, usinullify sadaka yako bilmanni wal adha. Manni wal adha ni pale ambapo Sky, tuseme Fatuma kakusaidia Sky, alafu kila akikutana naye, vipi mwanangu, ule msosi ulishiba siku ile, ulienjoy eh? Basi hebu shika indoka nichotee maji pale. Akikutana watu, yule mwanangu na siku alikuja ana njaa sana, yani mimi ndo nikamsaidia, yani angalau alikuwa anakufa siku ile yani. Umeona? Bana, hebu njoo Sky mwanangu, hebu kanipikie chai. Kwa hiyo ni manni wal adha. Manni ni kujisifia na kumkumbushia mtu kila saa kwamba adha ni kwanza kumkera mtu na kutaka ile favor uliyomfanyia iwe sasa ndo kama chain yake. Na ndo hiyo character ambayo tunaiona kwa Trump kwamba Israeli bila Marekani singekuwepo, Netanyahu bila yeye angekuwa iko jela, which of it's true. Pamoja na kwamba ni maneno yenye kukera, lakini ni kweli Marekani bila Israeli bila Uingereza tunajua kwamba silaha anazipata kwake, iwe ni F50, iwe kuanzia F35 uje kwenye F16, F18, F16 pamoja na THAAD pamoja na Patriot missiles pamoja na 3.5 billion ambazo ndo ziko rasmi anazozipata, lakini tunafahamu shipment ni ngapi ambazo zimetokea tangia Oktoba 10 ile ilivyotokea issue ya Hamas ile. Kwa hiyo tunafahamu ukweli wa mambo ni kwamba bila Marekani Israeli isingekuwepo. Na sio hapo tu, hata kwenye ile Six Day War ile walikuwa wameshazidiwa huku Msiria huku Muegypt walikuwa wameshazidiwa, yani isingekuwa Marekani na Meya Goda kutishia ile Samson option kwamba watatumia nuclear, ndio ikawalazimu Marekani waende pale. So it's true, lakini kuna layer nyingine kwamba Zionists wa Jew wamepenetrate kwenye organs zote muhimu za Marekani, yaani kwenye mwili wa binadamu, kwenye moyo wameucontrol, kwenye figo wamecontrol, kwenye kibofu wamecontrol, kwenye kongosho wamecontrol, kwenye macho wamecontrol. Kwa hiyo mwili ni mkubwa, lakini wao wameshika sehemu zote za muhimu, kuanzia vice president wao, kuanzia huyu mkuu wa intelligence ambaye anachaguliwa, mkuu wa FBI, na yani list karibia nzima ukija ukiona unakuta ni kwamba ni Zionist, na unakuta wengi wao wana dual citizenship ya Marekani pamoja na Israeli. Kwa hiyo wameikamata, and actually nimeongea nikasema tunaelekea kwenye Pax Judea na harakati zinaelekea kimya kimya. Kuna seneta mmoja wa Marekani, ngoja niangalie kama nitakumbuka, nitalipata jina lake limenitoka, ambaye amepitisha bill. Bill hiyo inasema kwamba ngoja niangalie kama nitaipata, wanaifanya ni marufuku kuzuia intelligence sharing kati ya Marekani na Israeli. Yaani maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kuna bili ambayo inapitishwa, hii hapa. Kuna section 622 of the Intelligence Authorization Bill will make it illegal to suspend intelligence sharing with Israel. Senator Tim Cotton has officially proposed this law. Kwa hiyo maana yake ni nini? Ni kwamba kwenye Senator Tim Cotton amepeleka mswada katika bunge la Marekani ambayo itafanya ni kinyume na sheria, ni kosa la jinai kuinyima intelijensia Marekani. Jumlisha, unakumbuka hapa juzi kati kwamba Marekani CIA wenyewe wali raise alarm kwamba Mossad wako very active kwenye espionage dhidi ya Marekani. Espionage kwa Kiswahili tunasemaje? Ni uhaini au sijui tusemaje? Yaani kwa ufupi wanaichunguza sana Marekani, wanafanya tapping, wanafanya vitu ambavyo ni kinyume cha sheria kupata taarifa au zozote au sijui hata niwekeje. Wanatumia njia zozote ambazo sio za halali kuhakikisha Wanapata wanachokitaka wao hata kama kinaathiri Marekani. Ukijumlisha hiyo ni ya juzi ambayo imetoka and it's reported. Sasa ukijumlisha na hii Senator Tim Cotton ambayo anapitisha huu mswada, itakuwa ni, yani maana yake ni nini? Mossad na CIA zinakuwa merged, inakuwa ni kitu kimoja. End of story. Yani hiyo ndio mwisho, ndo tumemaliza hapo. Yani ina maana Mossad watakuwa na full access ya kila intelijensia ya Marekani, lakini hiyo itaenda ita affect, kwa sababu mpaka leo inawauma kwa nini Marekani iliwanyima F-22. Hakuna nchi nyingine yote ya F-22, walikuwa wanaitamani sana F-22 pamoja na B1 Raider pamoja na B-21. So pamoja na hayo kwamba ukweli msaada wa Marekani ndo unaiweka pale. Tumeona ni veto ngapi za Marekani ambazo zimezuia Umoja wa Mataifa Security Council kupitisha miswada kadhaa dhidi ya Israeli. Ni miswada mingi sana ya Marekani ambayo unakuta nchi zote zimepiga dhidi ya Israeli, lakini anakuja Marekani na veto yake anavunja kila kitu. Na Marekani mwaka 2018 alijitoa kwenye swala la haki za binadamu za Umoja wa Mataifa akisema kwamba ni antisemitic. Kwa sababu gani? Zilikuwa zinataka kuchukua sheria dhidi ya Marekani, dhidi ya Israeli. Tumeona Khan wa ICC ambaye ndo lawyer mkuu ameandikiwa barua kutoka maseneta kama Ted Cruz na wengine kwamba tutakushambulia wewe na familia yako na bank account zako na watu wote ambao mnashirikiana nao kwa kupitisha ile arrest warrant ya Netanyahu na wengineo, ile ICC na ICJ. So at the end of the day, kweli bila Marekani Israeli ingekuwa kwenye wakati mgumu sana, lakini upande wa pili Israeli imeikamata Marekani katika sehemu zote za muhimu kiasi kwamba Marekani hawezi. Ndio maana Trump hata amchukie Netanyahu, in reality hana chochote cha kumfanya. Kwa hiyo atamaindi, atafoka, atarudi huku, atamaindi, atafoka, atarudi, kwa sababu anajua the reality ni kwamba jamaa wameshika kila kitu na wao ndo waliomweka hapo. So mwisho wa siku hiyo ni kitu ambacho tunatakiwa tuelewe kuhusiana na hii kadhia. Sijui kama katika swali lako naweza nikawa nimedrift, nimetoka au ndio hilo uliloniuliza.
Sawa sawa. Yeah. Lakini umelijibu vyema. Nimepata kabisa nilichokuwa nakitaka.
Okay.
Sawa. So Ali, tumeingia wakati tulikuwa tunaongea off air, nadhani kabla tujaanza uliongea kuhusiana na ule mkataba ulikuwa umesainiwa hata kabla ya kutangazwa, yani wamesaini digitally. Kwa hiyo Ijumaa ile ni ceremony tu, kushikana mikono pale na vitu kama hivyo na mambo kama hayo. But it's happening, sio Bwana Ali? Una hope gani kwa hiki ambacho kimetokea, lakini pia kauli zilizotoka ya Netanyahu katika hotuba yake ya jana, lakini pia alichokisema Trump leo?
Sawa. Kwanza kabisa tuangalie jambo la kwanza umuulize is happening. Yes, it's happening, inatokea. Kwa nini? Kwa sababu tumekuwa tunaona katika hizi siku za hivi karibuni na sote tunafahamu tangu vita vilivyoanza ni kwamba ilikuwa ni ngumu sana kwa pande hizi mbili kukaa chini walau kukubaliana, lakini mwisho wa siku wamekubaliana na vipengele tumeviona, na Iran wao wanajua Marekani ni wa aina gani, Marekani na yeye anajua kwamba Iran ni wa aina gani, lakini shida ni kwamba kwa Marekani alikuwa ana bargain akiwa anamfikiria Muisrael kwamba yeye ataplani vipi yale mazungumzo yake pasina kuumiza matakwa ya Muisrael, lakini at the same time kufikia mahitaji ya Muiran, ambapo bila kuyafikia kulikuwa hamna namna ya kufikia makubaliano ama Muiran kuweza ku lower down guard zake ama Muiran kuweza kulegeza misimamo yake kadhaa, kwa sababu tunaona kwamba wote wamefikia compromise. Kwa hiyo kwa sababu tunaona compromise kwa Muiran, kwa sababu tunaona kuna misimamo ambayo Muiran ameilegeza, sio kimaajabu, kwa sababu ipo misimamo, ziko compromise kubwa ambazo Marekani na yeye amezifanya. Kuna vitu ameweza kuviondoa on the negotiation table, kwenye meza ya majadiliano, vitu kama vile mpango wa makombora, vitu kama vile mpango labda wa drone, Hivyo vyote tunaambiwa vimeondolewa kwenye meza ya majadiliano. Lakini pia swala la kuondoa urani kutoka kwenye nchi ya Iran, hilo halipo nalo. Kwa hiyo kuna vitu, kuna majadiliano ambayo kuna compromise ambazo zimefanya tu wa hawa watu waweze kutoka kwenye hatua ya kwanza wakaja kwenye hatua nyingine, ambayo hii hatua ya kwanza, nini kilichowafanya waende kwenye hatua ya pili? Ni ile memorandum of understanding ama hati ya maridhiano ya awali. Ile ndio imefanya sasa waende kwenye hatua nyingine. Na katika hii hati ya maridhiano ya awali palikuwa pana minimum demands ambazo Muiran alikuwa anataka. Kwenye software development huwa tuna kitu tunaita minimum viable product. Kama unataka utengeneze jambo, ni product gani ambayo ina mahitaji ya chini ambayo user ataihitaji na ikatosheleza mahitaji yake na ika-address uhitaji wake mkubwa. Sasa vivyo hivyo ukiangalia kwenye hili swala, palikuwa pana mahitaji ya msingi ambayo wa Iran walikuwa wanataka, palikuwa pana assurance za msingi ambazo wa Iran walikuwa wanataka zifikiwe ili waweze kutoka kwenye hii hatua moja kwenda kwenye hatua ile inayofuatia ambayo ni ya siku 60. Sasa tumeona kuna vipengele vingi sana, lakini vile ni vipengele, maana yake vipo ambavyo vitaachwa, vipo ambavyo havitoachwa. Iran nimekuwa naongea siku mara zote katika vita vya Iran nimesema tatizo kubwa ni reconstruction. Iran imeweza kubomolewa. Bwana Netanyahu amedai katika habari ambayo ni latest, yeye amedai kwamba Iran imebomolewa kwa zaidi ya asilimia, anasema kwa zaidi ya asilimia, anasema kwa kiasi kikubwa, ila hela aliyotutajia ni kubwa, ameongeza masifuri, anasema dola trilioni 1. Unapoongelea Iran kuharibiwa kwa dola trilioni 1, bro, unaongelea nchi zenye uchumi wa zaidi ya trilioni 1 duniani, si nyingi, hata nchi 20 hazijafika. Mimi naitaga the trillionaire club, yani nchi zinazovuka dola za Kimarekani trilioni 1 kwenda juu. Sasa anakuambia wameweza kuibomoa kuliko hata uchumi wa nchi yenyewe, kuliko hata yani, ukiwa na uchumi wa trilioni 1 wewe ni nchi tajiri. Sasa huo ubomoaji unatokea wapi? Kwa hiyo unakuja pale pale unaangalia, na pia wa Iran wao tunaona kuna kipengele vingi sana. Kuna hichi kipengele cha dola bilioni 300 ambacho Henry pia kakugusia jana, pia nilikigusia na nikasema hichi kimekubaliwa, lakini sasa tukija kwenye execution, tukija kwenye implementation, hiyo dola bilioni 300 inapatikanaje? Tunakumbuka kuna Gaza pia imebomolewa. Gaza inakuwa reconstructed aje? Trump akaja na Gaza ile tunaita the border of peace, bodi ya amani ya Gaza ambayo ndiyo itaijenga Gaza, sio kwa Israel alobomoa, sio kwa kutegemea pesa ambazo Israel kabomoa, bali pesa ambazo washiriki wahisani wangechangia, which is tunajua mataifa mengi ya Kiarabu ni matajiri, isingekuwa shida sana kuijenga Gaza. Sasa for the case of Israel, of Iran, kwa swala la Iran, dola bilioni 300 ni fedha nyingi sana. Hizo zinapatikana wapi? Ndo hapo unakuja labda swala la Hormuz, sababu lazima kuwe kuna mechanism of implementation. Sasa wasiwasi hapo unakuwa ni mmoja kwamba makubaliano yanatakiwa yafikiwe ndani ya siku 60, sio wawe wamekubaliana. Maana yake kama hawajafikia makubaliano kwenye siku 60, maana yake hawa watu, kumbuka, vita havijaisha, hawajasaini labda kusema ile ceasefire bado inaendelea automatically. Sasa kama haya matakwa mengine yatakuwa dropped out, kwa sababu wameanza Wamarekani kuongea kwamba baadhi ya vitu vinatakiwa viwezekane tukiona compliance, yani wakiona kwamba Muiran anatimiza matakwa ambayo yanatakiwa. Compliance where? Compliance which, yani hiyo compliance ambayo wanaiongelea wa wenyewe wa Marekani itachukua muda gani, wakati hawa jamaa wanahitaji kujijenga haraka? Nchi imebomoka, wanahitaji kurearm, wanahitaji yani tunasema kurearm, kurudisha silaha zao ambazo zimeweza kutumika. Yani the moment vita hivi vinaisha, wanatakiwa wajiandae na vita vikubwa, pengine maradufu ya hivi. Wanatakiwa wa fix makosa yao yote ambayo yameonekana hapa, kwa sababu tukumbuke Iran is weak kweli. Iran itakuwa ni dhaifu, sio Iran ambayo kabla ya kupigana vita. Iran ya sasa itakuwa ni Iran ambayo imebomoka kiuchumi, uchumi wake ambao tayari ulikuwa uko kwenye stress kutokana na vikwazo, uchumi huo unakuwa umeongezeka zaidi kuwa kwenye mbinyo, kwa sababu unatakiwa kiasi kile kile cha mapato yaliyopo kijenge nchi, tena katika kipindi ambacho vyanzo vingine vya uchumi vimebomolewa. Kwa hiyo unaona stress ambayo wa Iran walikuwa nayo, ndio maana walikuwa wanang'ang'ania kushikilia Strait of Hormuz. Ndio maana kwa sasa hivi more than before wanahitaji pia fedha zao ambazo zilikuwa zimefanyaje, zimezuiliwa kwenye baadhi ya mataifa. Kwa hiyo Iran wana hiyo changamoto ya reconstruction, wanahitaji kujijenga zaidi kivita ili tu waweze kusimama, na wanahitaji kujijenga kwa kasi haraka. Leo tumeambiwa habari mpaka za kuondolewa vikwazo. Marekani aondoe vikwazo, jumuiya ya kimataifa Iran iwe incorporated. Swali linakuwa ni lini? Swali litakuwa ni kwenye implementation. Hivi vitu vinawezekanaje? Kwa sababu hivi vitu vikiwezekana vinakuja kutengeneza the nightmare scenario. The nightmare scenario ni ipi? Ni ile hali ambayo Israel haitaki ijitokeze. Ni ile hali ambayo UAE mwenyewe hataki ijitokeze. Ni ile hali ambayo Saudi Arabia hataki ijitokeze. Ni hali ambayo Muiran ana nguvu kubwa kweli kweli. Ni hali ambayo Muiran ana nguvu kiuchumi. Ni hali ambayo Muiran ana nguvu kubwa za kijeshi zinazotokana na nguvu za kiuchumi, kwa sababu ukishakuwa na uchumi imara, maana yake wewe una budget kubwa zaidi ya kiulinzi ambayo inaweza ikafanya viweze kufanyika vitu vikubwa. Watu ambao wameweza kudevelop moja ya mipango bora kabisa ya makombora Mashariki ya Kati, mipango moja bora kabisa ya drone Mashariki ya Kati, ni watu ambao wamekuwa kwenye vikwazo kwa muda mrefu, lakini tunajua wameweza hapo kwa sababu kwa kile kiasi kidogo walichonacho walikuwa na akili nyingi. Siku zote tunasema maarifa, ukiwa una maarifa unaweza ukafanya mambo makubwa hata kwa kiasi kidogo cha budget ulichonacho, kwa sababu una maarifa, lakini pia una juhudi zaidi ya yule ambaye ana zile resources na ana fedha nyingi. Kwa hiyo sasa imagine watu ambao wataondolewa vikwazo alafu wawe na vyanzo vikubwa. Nimekwambia Iran ni nchi ambayo ina favor zote za kiuwekezaji kama ilivyokuwa China, kama ilivyokuwa Singapore. Kwa nini? Kwa sababu kwanza ina mazingira mazuri ya manpower ama human resource human resource kwa Kiswahili tunasema rasilimali watu. Yani ili uwe na maendeleo lazima uwe na rasilimali watu wengi ambao katika kada mbalimbali, wachumi, mainjinia, katika kada mbalimbali ambazo wanahitajika wengi wapatikane na kwa bei ambayo ni nzuri. Hiyo ndio sababu China ni more profitable kuanzisha kiwanda kuliko kuanzisha nchini Marekani. Sababu ni hiyo, kuliko kuanzisha Europe. China ina viwanda vingi, sio vya Wachina eti ndio wanajenga vile viwanda. Wale ni wazungu hao hao wamekuja ndio wameinvest maviwanda China. Kupitia China vile viwanda vinatoka vinaenda kwenye nchi mbalimbali. Sasa hizo factor zote wa Iran wanazo, ndio maana ilipelekea hizi nchi zikaamua ziwekeze zaidi. Hizi nchi baada ya Iran kuondolewa vikwazo ziliamua kuwekeza. Sasa swali la msingi ni where, I mean ni when hiyo itakuja kutokea. Baada ya kusaini hizo siku 60, utekelezaji wake utaanza. Kitu gani kitakachopelekea kuwe kuna uhakika wa utekelezaji wake, yani baada ya muda gani? Kwa sababu kama ni hivyo, maana yake ni kwamba hamna tofauti sana na JCPOA ilichokiamua, na hiyo ndio the nightmare scenario, kwamba ni ile hali ya ujinamizi, yani hali ya ndoto ya jinamizi ambayo sio hawa watu niliowataja wanaotaka itokee, sio Israel anataka itokee Irani yenye nguvu za kijeshi, Irani yenye nguvu za kiuchumi. Maana yake sasa kutakuwa hamna namna yoyote ya kuipiga Iran bila wewe kuwa destroyed. Lakini ni Irani ambayo pia inakataa kwa sababu mpaka Iran wameweza kupigwa vita hii ni kwa sababu ya silaha za kinyuklia. Hiyo ni moja ya sababu kubwa, ukiacha nyingine nyingi, moja ya sababu kubwa ni hiyo. Iran wameweza kuwekewa vikwazo baadhi, ni moja pia sababu ni hiyo silaha zao ama mpango wao wa nyuklia. Sasa ule mpango wao wa nyuklia kwa Iran, mimi nimekuwa nasema, nimekuwa na maintain hii muda wote kwamba Iran angekuwa anataka mabomu ya nyuklia ama silaha za nyuklia kama alivyoweza North Korea, basi Muiran angekuwa nazo zamani sana. Lakini kwao the nuclear option ama mpango wa nuclear umekuwa ni bargaining chip. Bargaining chip ambayo kwa muda mrefu wamekuwa na bargain waweze kukipata hiki ambacho Trump sasa ana promise watakipata, kuondolewa vikwazo na vitu vingine. Lakini sasa wao pia wako smart. Mnatuondoleaje vikwazo wakati nchi yetu ilibomoka, wakati kuna madhara ya uhalifu wa kivita mengi ambayo yamesababisha? Kwa hiyo kama ni hivyo, sisi tunaweza tukaendelea kupigana kudefend haki zetu. Kwa hiyo ukikaa ukaangalia, unaona hiyo bottom line ni kwamba Iran wawe makini kwa sababu ya hayo maswali nilosema, where and when, kwamba kwamba hayo matakwa yao yatafanyika ni lini, hivyo vitu ambavyo watakubaliana vitafanyika ni lini. Sasa wao wawe makini wasiingie kwenye the diplomatic trap, yani kwenye mtego wa kidiplomasia. Unapokuwa umeamua kuchagua amani ya pamoja ya kudumu, maana yake Iran sasa hivi wameachia Hormuz, maana yake Marekani na imani atafanya strategic retreat, hatorudi mbali, atakuwa maeneo yale yale ndani ya hizi siku 60, kwa sababu wameisha ruhusu meli za Iran zinapita na vitu vingine. Tayari dunia itakuwa imeshaanza kukubali kwamba Muiran kweli kakosewa, lakini kwa vile Marekani amekubali wayasuluhishe na vitu vingine. Sasa yale matakwa yake yatakapokataliwa, Muirani atakuwa na nini tena cha kufanya ili kumpush Marekani asitekeleze matakwa yake? Hiyo ndo the tricky part ambayo wa Iran wanatakiwa wahakikishe kwamba wanaifix, kwamba kutakuwa kuna mechanism gani ya kumlazimisha huyu Marekani aweze kuimplement matakwa kama ambavyo amelazimisha amani kipindi hichi ambacho Muiran hataki amani. Kumbuka the destructive power ya Marekani, the fire power pale kwenye ile bahari ya Red Sea ni ya Red Sea I mean, ni kubwa sana. Unaongelea zile carrier strike group, ndege za kivita zilizopo hapo ni destruction power kubwa ambayo Israel alikuwa anataka itumie kuirudisha Iran kwenye dark age ama kwenye zama za mawe ambazo wa Iran nao walisema sawa, hamna namna, sisi mtatudondosha bila wengine kudondoka. Ndio maana Marekani ameamua yeye asiende hiyo njia, kwa sababu wengine watakapodondoka, maana yake maslahi yake yatakuwa yamedondoka, maslahi ya dunia yatakuwa yamedondoka. Lakini amidst that chaos, yani ni katikati ya hiyo vurugu, atakayekuja kuibuka hapo na kuwa mnufaika mkubwa ni Israel. Ni kama ambavyo panzi wanapopigana, yule tunamwita kunguru anakuja anajichukulia kirahisi baada ya kuwa amechoshwa. Kwa hiyo hata chaos hiyo ingetokea, Marekani angepoteza, Muisrael angefanyaje? Angefaidika. So Trump yuko smart, Marekani wako smart pia, wanajua wanafanya assessment, vyombo mbalimbali pale Pentagon, vyombo vya kiintelijensia pale vinajua haya yote tunasema. So kama wao hawajui, labda sisi tuna akili kubwa kuliko wao. Hapana, wanajua haya, ndio maana Trump hajataka kuingia kwenye hiyo escalation trap. Kwa hiyo Iran wao wanatakiwa waangalie kwamba isije kawa Marekani anajitoa tayari, ataonekana Marekani anataka amani alafu pale atakapokataa matakwa ya Muirani, Muirani afunge tena Hormuz ama aanzishe mashambulizi, ile sympathy ambayo dunia imeisha itengeneza kwa Muirani itaondoka na Muirani ataanza kuonekana sasa, kuna namna watu wataanza kumkataa. Kumbuka sasa hivi the whole world iko kwa Iran. Kwa hiyo unaweza ukaangalia hiyo katika engo hiyo. Naomba nimalizie kwa kitu kingine ulikisema mwanzo wakati unaanza, na ni swala la Trump kugusia kuhint swala la Syria kwamba bwana Al-Sharaa anaweza wakamtumia kufanya kazi ambayo Israel imewashinda. Sasa hiyo inafikirisha sana. Watu wakumbuke kwamba hii nchi ya Syria chini ya Hafidh al-Assad, baadaye akaja mwanaye baada ya Hafidh al-Assad kufariki mwaka 2000, ni nchi ambayo tunasema Syria ilikalia kama caretaker, kama nchi ambayo inatakiwa kama mtunza amani wa ile nchi kwa miaka mingi sana. Mnaweza mkahesabu hapo kuanzia mwaka 76 mpaka mwaka 1900, I mean, mpaka mwaka 2005. Hapo ndio Syria iliondoka rasmi na ilichafuliwa sana, na ilikuwa ni baada ya mauaji ya rais wa kipindi hiko, ya kiongozi wa kipindi hiko ambaye alijulikana kwa jina la Rafik Al-Hariri. Rafik Al-Hariri aliuliwa mwaka 2005. Na alivyouliwa Rafik Al-Hariri mwaka 2005 kwa mlipuko wa bomu ambao ulitokea hapo jijini Beirut, ile ilipelekea hasira sana kwa sababu alikuwa ni kipenzi cha wengi. Sasa zikaibuka conspiracy, wengine wakisema Mossad alihusika, wengine wakasema Syria alihusika, wengine baadaye wakaja wakasema Hezbollah. Lakini zaidi hiyo ndio ilikuwa sababu ya watu kuikataa nchi ya Syria iondoke ndani ya ardhi ya Lebanon. Kwa hiyo Syria alishaikalia sana hiyo nchi, lakini baadaye pia Hezbollah waliingia kupambania utawala wa Bashar al-Assad baada ya kuwa vile waasi wameanza, wakaingia na kupambana kwa mafanikio makubwa kweli kweli. Na hata sababu hii Assad anapodondoka ni kwamba Hezbollah walisharudi huko kwao na wakawa wanapambana kwao, walisha retreat baada ya kile kipindi kupita. Yani wakati ule tunasema Iran ameingia kumsaidia Assad, Urusi anatoa air support na Hezbollah ndo kama walikopo ndo askari wa miguu ambao waliingia. Iran yeye alikuwa anatoa silaha na instructions na mipango mingine, lakini wanajeshi na manpower ilikuwa inatokea Hezbollah. Sasa hawa ambao walipambania utawala wa Assad kwa muda mrefu, kwa miaka mingi, Hezbollah leo hawa Hezbollah ndio ambao huu utawala wa Syria, kwa sababu sasa hivi wana mtu ambaye ni anawafavor, ni mtu ambaye anafuata matakwa yao, ndio maana wamemuondolea vikwazo. Sasa huyu ndio ambaye wanataka sasa yani wanataka wamtumie kuweza kupiga Hezbollah, which is very difficult. Ni ngumu sana kwa sababu huyu bwana Al-Sharaa kwanza italeta mgogoro ndani ya the Islam world, ndani ya the Arab world, kwa sababu anatoka pale aende akapigane vile vita na italeta chaos. Kwa Trump nahisi ameliongea hilo, lakini Israel wanaweza wakatamani sana watengeneze front nyingine ama hata watengeneze waasi ambao wanaweza wakatokea kule ndani ya nchi ya Syria waweze kupambana na Hezbollah. Lakini yote kwa yote ni itakuwapo ni shift kubwa sana alichokiongea Trump na kimefikirisha, ndio maana na wewe umekiongea hapa na mimi nikasema sio mbaya tukaja tukakigusia, lakini ukikaa ukafikiria dynamics zilivyo, unaona kabisa vita hivi namna vinavyoendelea, pengine hii inaweza ikawa ni mwanzo wa mwisho wa vita hivi. Tukaona kwamba hawa jamaa wanafikia maridhiano ya kudumu ambayo mwisho wa siku Muiran anatakiwa ahakikishe kwamba haingizwi kwenye hiyo trap, kwamba mwisho wa siku ana uwezo wa kuwa kwenye nafasi ambayo itakuwa ni ya kumfaidisha zaidi. Na kumalizia kwa ndugu zangu wana SNS, kwenye ile keki ya dunia, tunasema ile meza ya gharama ya dunia, wanasemaga kuna ule msemo unasema kwamba meza unaoitikisa ni ya gharama sana. Sasa ile meza ya kidunia, ili uweke kwenye meza ya kidunia upate manufaa ya kidunia, najua mtu anaelewa the VIP table, kwamba we hauna vikwazo, hauna nini. Kuna nchi zimeshatengwaga, inajulikana wenzetu Zimbabwe hapa, vikwazo hivyo, unaongelea North Korea na mataifa mengine ambayo yana struggle sana, and there is no way wao wapo kwenye ile meza ya kidunia. Lakini wengine wapo kwenye meza ya the VIP ni wale ambao wana manufaa zaidi, wanafaidika zaidi na mifumo ya kidunia kama Marekani, umoja I mean, nchi za Umoja wa Ulaya, Uingereza na wengine wapo kwenye meza ya kidunia. Unaona hata Urusi naye sasa hivi wamemtoa, walimuingizaga mpaka G8 kipindi hicho, sasa hivi wanaita G7 special tu hivyo, lakini unaweza ukaona wanakuondoa kwenye mifumo yao ambao wameitengeneza, na unapoondolewa kwenye hiyo mifumo unakuwa masikini kabisa. Syria iliondolewa kwenye hiyo meza. Libya kuna kipindi, sio kipindi, Libya naye aliondolewa kwenye hiyo meza. Iraq aliondolewa, lakini alivyorudishwa ni kwa masharti kwamba hela zake lazima zipitie Marekani, wao ndio wapange matumizi, yani hela za mafuta ambao wanakuwa wameuza, wao ndio wapange matumizi ziende wapi, zirudi wapi. Kwa hiyo huwa kuna namna za nchi inapokuwa imetolewa kwenye meza ziweze kurudi. Namna ya kwanza ni either uwe ni rafiki wa mfumo, ambapo tunaona rafiki wa mfumo ni kama ambavyo ilitokea kwa nchi ya adui kama vile Ujerumani, nchi ya Japan. Baada ya kuwa zimeshindwa, kuna namna Marekani alifanya zile nchi leo zimeadopt sera na matakwa ya Marekani, na leo tunajua zote, tunajua ni nchi ambazo ni tajiri sana, Zina uwezo mkubwa sana kiuchumi, wote wapo kwenye top 7 ya nchi kubwa zenye uchumi duniani. Alafu kuna the hard way ambayo ndio ngumu zaidi kama North Korea. Hiyo ambayo ndio tunajua sasa, ukisha kuwa hivyo ndo kama nilivyosema, huwezi ukaingizwa kwenye hiyo meza. Sasa tunaona kwamba Syria na yeye umeona ameamua kuchagua ile njia ambayo ni nyepesi Syria sasa hivi, kwa sababu wamepandikizwa mtu wao. Kwa hiyo wanaenda kwenye njia ambayo kama walifanya kwa Japan, njia ambayo walifanya kwa njia ambayo walifanya tunasema kwa Ujerumani. Syria inakuwa ni nchi ambayo sasa inakuwa ni rafiki aliyetoka kwenye uadui. Pengine miaka 20 kutoka sasa watu wataishangaa Syria ambayo ina utajiri wa dola bilioni 1 ama dola trilioni 1. Dola trilioni 1 mbali sana. Yaani wewe una uchumi tu mkubwa sana, sina mafuta. Kwa hiyo watu watashangaa ni kwa nini? Kwa sababu wameamua wao waitengeneze, waifinyange kama walivyotaka, which is imekuwa ni ngumu sana kwa Middle East, licha ya Marekani kuwa alifanikiwa kwa Japan, licha ya kwamba Marekani kuwa alifanikiwa kwa Ujerumani. Sasa kwa Iran naona inazaliwa modo nyingine kwamba kama ataondolewa vikwazo, kama atarudishwa kwenye the global, tunasema kwenye hiyo VIP table, atakuwa amerudishwa sio katika ile modo tulioizoea kawaida. Anakuwa amerudishwa akiwa anasimamia misimamo yake, anakuwa amerudishwa anasimamia zile tunazosema kama core founding principles, yani zile kanuni kuu za upatikanaji wa dola ya Kiislamu, na anakuwa hajafanya compromise yoyote, na dunia itaenda kuichukulia kwamba ni moja ya taifa ambalo limesimama dhidi ya mataifa ya kimagharibi na likaweza kuendelea. Kwa hiyo hicho ndio kitu tunaona ni mataifa machache yaliyoweza hivyo, kwamba licha ya kukinzana na Marekani kiideolojia na mifumo, mliweza kuendelea kama vile Umoja wa Kisovieti, nchi ya China na mataifa mengine ambayo ni mfano leo yameweza kuendelea, kitu ambacho kitakuwa ni very remarkable, ambacho tunasubiria tuone, je, hii itaweza kupita, kwa sababu ni a nightmare scenario, sio tu kwa Muisrael, hata Marekani mwenyewe atamani aione eti Irani ambayo leo imeendelea, ina majengo skyscrapers zinajengwa, inajengwa viwanda yanajengwa, leo ndo imekuwa ni Middle East investment hub ya Middle East. Watu wanaacha kuingia Dubai ama watu wanawekeza huko, lakini Iran nayo inabadilika kweli kweli. Kwa hiyo naomba niweke nukta hapo, nirudishe kijiti hapo.
Sawa. Sasa nataka tu niwape update fupi alafu tuhame kwa dakika chache sana, tuhame topic tuzungumze kitu laini kidogo, then tunafunga. Na issue yenyewe ni hii taarifa ambapo mamlaka nchini Iran zimesema mashambulizi ya pamoja ya Marekani na Israel dhidi ya taifa hilo yamesababisha vifo vya watu wasiopungua 1265 katika mji mkuu wa Tehran pekee, huku maelfu wengine wakijeruhiwa na makumi ya maelfu ya nyumba kuharibiwa. Mkuu wa kamati ya usalama ya baraza la jiji la Tehran, Mehdi Babaei, amesema watu zaidi ya 2800 walijeruhiwa katika mashambulizi hayo, wakati nyumba takriban 50,000 zilipata uharibifu wa viwango tofauti. Kwa mujibu wa Babaei, zaidi ya wakazi 6,000 waliopoteza makazi yao wamepewa hifadhi za dharura, huku watu 125 wakiendelea kupatiwa matibabu ya hospitali kutokana na majeraha waliopata wakati wa mashambulizi. Mashambulizi hayo yalikuwa sehemu ya kampeni kubwa ya kijeshi iliyofanywa na Marekani na Israel dhidi ya Iran katika kipindi cha miezi kadhaa ya vita vilivyotikisa Mashariki ya Kati kabla ya pande hizo kufikia makubaliano ya muda ya kusitisha mapigano. Wakati huo huo, Wizara ya Afya ya Lebanon imetoa takwimu mpya zikionyesha kuwa watu 3826 wameuawa na wengine 11,851 kujeruhiwa tangu kuanza kwa vita kati ya Israel na Hezbollah mwezi Machi. Miongoni mwa waliouawa ni wanawake, watoto, wahudumu wa afya na wafanyakazi wa huduma za dharura. Vita hivyo pia vimesababisha zaidi ya watu milioni 1 kuyahama makazi yao kusini mwa Lebanon kufuatia operesheni za kijeshi na za Israel katika eneo hilo. Licha ya shinikizo linaloongezeka kutoka Marekani kutaka mapigano yasitishwe kama sehemu ya makubaliano yanayoibuka kati ya Washington na Tehran, jeshi la Israel limeendelea kufanya mashambulizi katika maeneo mbalimbali ya wilaya ya Nabatieh kusini mwa Lebanon. Mashambulizi ya anga yaliripotiwa katika maeneo kadhaa ya wilaya hiyo, huku mizinga ya Israel ikishambulia maeneo ya milima ya Al Taher. Hadi sasa hakuna taarifa rasmi za vifo au viwango au kiwango halisi cha uharibifu uliotokana na mashambulizi hayo ya hivi karibuni. Lakini pia katika hatua nyingine, Hezbollah imesema imepokea uhakikisho kutoka kwa mshirika wake mkuu Iran kuwa swala la kuondolewa kwa wanajeshi wa Israel kutoka Lebanon litakuwa moja ya ajenda kuu katika hatua inayofuata ya mazungumzo kati ya Tehran na Washington. Kwa mujibu wa ofisi ya mahusiano ya vyombo vya habari ya Hezbollah, Iran imeahidi kuendelea kushinikiza kuondolewa kwa vikosi vya Israel kutoka kusini mwa Lebanon kama sehemu ya mchakato wa kidiplomasia unaoendelea. Hezbollah imeeleza kuwa kuondoka kwa jeshi la Israel hakutakuwa sharti la kuanza mazungumzo, bali ni matokeo yanayotarajiwa kupatikana kupitia majadiliano yatakayofuata baada ya kusainiwa kwa hati ya makubaliano kati ya Marekani na Iran Ijumaa hii. Hata hivyo, kundi hilo limeweka msimamo mkali likisema hakuna makubaliano ya kudumu kati ya Iran na Marekani yatakayowezekana ikiwa Israel itaendelea kubaki ndani ya ardhi ya Lebanon. Hakutakuwa na makubaliano ya nyuklia kati ya Iran na Marekani ikiwa Waisrael hawataondoka Lebanon, Hezbollah imeeleza. Kauli hiyo inaonyesha kuwa licha ya matumaini ya kufikiwa kwa makubaliano ya amani kati ya Washington na Tehran, swala la Lebanon bado linaendelea kuwa moja ya vikwazo vikubwa vinavyoweza kuathiri utekelezaji wa makubaliano hayo na mustakabali wa usalama Mashariki ya Kati. Sawa, sasa ishu yenyewe ambayo nimesema guys tuzungumzie, jana kumetokea miracle kwenye kombe la dunia. Naamini wote mmeiona kwa sababu ni kitu kiko viral sana. Kuna huyu mlinda mlango wa timu ya taifa ya Cabo Verde anaitwa Josimar Dias ama Vozinha, ambapo jana wakati timu inaingia kucheza na Spain alikuwa na followers chini ya 50,000, lakini mashuti mengi sana aliyapangua ambayo kwa goalkeeper wa hovyo hovyo jana wangepigwa 7 na kuendelea, lakini yote wanasema they were facing a wall, kulikuwa na ukuta pale kwenye goli. Sasa hapa nimeshika simu hii kwa hata masaa 24 nadhani ndio atakuwa anakaribia, na followers milioni 8 na wanaendelea kuongezeka bila shaka mpaka kesho. Yes, kutoka 50,000 less than 50K sasa hivi ana milioni 8 kaka.
Yani hiyo ni
Miracle.
it's a dream ya all content creators duniani.
Yeah.
Yani people use years, wanatumia miaka na gharama. Tunafahamu Mr Beast jinsi anavyoingiaga magharama, mara Lamborghini, mara milioni yote kupata hiyo. I say that's a miracle.
Yeah.
Alafu pia kuna factors kadhaa ambazo zimepelekea, ukiachilia tu kwamba performance yake, lakini ana umri wa miaka 40, umeona.
Yes.
Alafu pia akatokea timu ambayo ni hivi, unajua Cape Verde tulicheza nao sisi Tanzania tukawapiga 2-0.
Ah, okay.
Unajua, kwa hiyo sijajua nani alikuwa anadaka kwa kweli, lakini just for record, lakini haimaanishi sisi ni bora kushinda wao.
Na alikuwa na daka mwenyewe?
It's just factor. Ni actually niliona kwenye mtandao mtu kaiposti kwamba tulicheza nao tukawapiga 2, alafu akawa anasema basi Spain hakuna kitu kwa sababu sisi tulimfunga Cape Verde, Cape Verde kamdindia Spain, kwa hiyo sisi, kwa hiyo it's just a meme yani, umeona. Lakini kwa kweli nisemeje, yani it's a miracle kama ulivyosema. Yani lau bro, we Sky nani SnS ina miaka mingapi sasa hivi?
Ina miaka 9,
Una Instagram ina followers wangapi?
milioni 1.8.
Kwa Bongo mtu gani ambaye ana followers wengi sana?
Diamond Platnumz
Ambaye nadhani mara mwisho nimecheck sio alikuwa 12.
ambaye ameanza kufanya mziki 2000 na amehit 2000 na ngapi? Hivi Diamond amehit 2000 na ngapi?
10.
10 eh?
9, 10, 2009, 2010.
Yes, sasa hivi
Hapana, ilikuwa mimi nakumbuka kwa sababu nilikuwa napiga mziki Savannah Lounge, anatoa nyimbo yake nenda kamwambie, ilikuwa mimi ndo nimetoka kusoma, ilikuwa ni mwaka huo.
2010.
Kwa hiyo nadhani 11 ndo alianza kutrend, alafu ndo akaja akatoa Mbagala ika explode, then from there ikaja ikawa the rest, na ikaja alivyotoa ile My Number One na Davido ndo akaenda viral international. Lakini hiyo tuchukulie 2010 mpaka sasa hivi ni miaka 16 ndo amefikisha hao jamaa overnight, umeona? Kwa hiyo it's a miracle. Lakini pia Iran uwanjani wamefanya kitu ambacho sio cha kawaida. Walipigwa goli wakachomoa, alafu akapiga la pili wakachomoa, umeona eh? Na kitu ambacho hali pia likigusia Yani tunasema kwenye sometimes wanatumia sana kwenye movie, wanasema it's a streak of good luck. Unakuwa na bahati juu ya bahati juu ya bahati, lakini of course ya kwao tunaita hard earned luck. Ni bahati ambayo wameifanyia kazi. Wamepata ushindi kwenye vita, wamepata dili ambayo ni nzuri, inawafavor wao, alafu bendera yao imeonekana katika ardhi ya Marekani, ambayo kitu najua kinamsugua sana Trump na aina yao wengine, ukizingatia kwamba pia huwa wana kambi yao iko Mexico na figisu zingine ambazo wamekutana nao. So it's a miracle. Na hiyo ya nani pia iliyofanyika juzi, Morocco amemdindia Brazil. Actually kwangu mimi ni mshabiki wa Brazil, lakini Morocco was the better team walivyocheza na Brazil, and actually they deserve to win. Na kuna yule kiungo wao ana manywele hivi, yule jamaa anamtabiria atakuja kuchukuliwa timu, alikamata kiungo. And by the way, Brazil ya sasa hivi sio nadhani unakumbuka Sky tulianzishaga ile Soka Central hapo, mimi Nasi na Alfani na tulikuwa tunachambua mpira. Hiyo ni sehemu ambayo watu wengine hawajui kwamba kuna Sma pia huko yuko vizuri, na nimetokea katika familia ya wacheza mpira. Babangu kacheza timu ya taifa, babangu mdogo kacheza timu ya taifa, kacheza Simba. Ni maisha tu sisi alitusumbua, ndo maana si wengine hatukupata. Kwa hiyo Morocco they did well and ngoja tuone itakavyokuwa. Brazil ya sasa hivi sio Brazil, imebaki Brazil jina, it's a paper tiger, umeona, unless they change, kwa sababu wana kocha mzuri. Ila jamaa kwa kweli
Ukiitwa Pepper Tiger inabidi uandamane, waga neno.
I say linasikitisha. Sio Brazil ilikuwa inatisha ya miaka hiyo, umeona eh? Brazil ya kipindi hicho ilikuwa inatisha, but at the end of the day ni World Cup jamaa na ni somo. Mimi kila kitu waga naangalia kama somo. Jamaa ana miaka 40 ambao kwa kawaida mtu ameshapita prime yake, yani umri wako wa prime katika mpira unakuwa ushapita. Makipa ndo huwa wana uwezo wa kuvuta, alafu timu yake sio kubwa wala haijulikani kivile, umeona, lakini Mungu ndo amekuja kumfungulia dakika hizo za mwisho. Kwa hiyo formula ya maisha ukiangalia yule wote wengi tumeshakula kula KFC. KFC kaja kupata mafanikio miaka 60 na huko alikuwa kanali jeshini, kahangaika, kasota mpaka kaja kutoboa huko. Kwa hiyo kwenye formula ya maisha you never know when and where, as long as you don't lose hope. Ndo wanakuambia kwamba a winner is a loser who never gave up. Mshindi ni mtu ambaye alishindwa, ambaye haku give up. Umeona, siku juzi Sky tuliongea jinsi changamoto nyingi ambazo ulizozipitia wewe mpaka leo uko hapa. So I'm happy. Mimi kwa kweli wanaona napenda nikiona mafanikio ya mwenzangu.
Interesting. Bwana Ali, umepata funzo gani bwana kwa hii miracle ya bwana Dias?
Bwana Vozinha, mimi nilivyomwangalia kwanza nilikuangalia nikasema mbona huyu sura kama mtu mzima, kwa sababu nilikuwa simfahamu, kwa sababu vitu alivyokuwa anavifanya na yeye mwenyewe ukimwangalia haviendani, yaani kama ndo anaanza mpira kumbe ndio anamalizia mpira. So unajua kwa magolikipa ni position waga ya ajabu. Anasema golikipa anavyozidi yani umri wake unavyozidi kuongezeka ndo anazidi kuwa maridadi zaidi, busara inaongezeka. Huwa ni nafasi tofauti na nafasi nyingine kwamba unapofika miaka 30 kasi inapungua, lakini kwa golikipa huwa kuna exception. Ni kama mvinyo, unavyozidi kukaa unazidi kuwa bora. Kwa hiyo jamaa ameonyesha maajabu, na mimi mechi nimeiangalia ile, nimefuatilia naangalia vizuri, lakini bahati unaweza ukasema ilikuwepo pia kwa namna moja ama nyingine kwa Cape Verde, Cabo Verde kama ilivyokuwa inaandikwa Cape Verde, lakini kingine pia na wale watoto wamestahili kwa sababu walikuwa wana kasi kubwa sana ya kuokoa, yani ni papo wameokoa, wameosha, wameokoa, wameosha, walikuwa na spidi kubwa sana, na kama tu wangekuwa na ule uthubutu wa kufanya counter attack, wangekuwa na plan ya ku counter attack kwa spidi na kujua namna gani wanafanya zile run, Kwamba imetoka nyuma, imepita katikati, pasi tatu golini. Walikuwa wana uwezo wa kuandika magoli, lakini wao walikuwa wanawaza kitu kimoja tu, kuzuia na pengine kuishinda Spain. Kwao ilikuwa ni kama ilionekana kama ndoto kubwa, lakini all in all kilichofanyika ni kikubwa sana. Mimi nilijua kabisa mechi ikiisha vile yule jamaa anakuwa man of the match, kwa sababu namna ya udakaji wake, namna ya zile reflexes hapo kwa hapo ameruka it was very amazing. Lakini mwisho wa siku ndo hivyo, ni moja ya matukio ambayo yanaenda kwenye historia na yatakumbukwa sana kwenye kombe la dunia, na yeye mwenyewe bila shaka ndo hivyo, Mungu unajua akiamua kukupa wakati wako unapokuwa umefika. Yani tukio ambalo limekuwa ni kubwa sana kwake, ndio maana labda naye alilia, hakutegemea pengine anapoingia kabla ya mechi na ya mechi inapomalizika. Ni kitu ambacho hakuwahi kufikiria, lakini zile reflexes, ile adrenaline kama jana ilikuwa imemwagika kwenye mwili wake, basi ilikuwa imemwagika kweli kweli. Alikuwa anafanya hapo na hapo, anatoka mikimbio, anavuruka, acha kuambia watu wanadakia paka kucha mzee. Ana save hiyo alifanya, yani kimpira kimeguswa na ncha za vidole, hiyo save, wewe imagine, yani yule ilikuwa ni balaa sana tulioangalia game jana.
Sawa sawa, basi tusubiri, tutakuwa kuna surprise nyingi nyingi ambazo tutaziongea hapa zitakapokuwa natokea, kwa sababu bado ndo hivyo, stage tupo katika stage ya mwanzo kabisa ya makundi, na kombe la dunia ni sherehe. Hata kama watu wasiopenda mambo haya, linapofika kombe la dunia macho, masikio yote yanakwenda huko. Kwa hiyo tutakuwa tuna chip in hapa na pale, au sio? Lakini kama unavyojua sisi, naam,
Alafu Sky, nadhani nimependa hii several times kuna baadhi ya nyakati tuligusia ile swala la Mwakinyo kidogo, tukagusia ile World Cup kidogo.
yeah,
Unajua maongezi ambayo tunaongelea GPS ni magumu sana, magumu kumeza.
ni kweli
Kwa hiyo at least tukiwa tunamalizia, kama kuna unaweza kuwa una bring up, yes, una soften up kidogo dakika tatu mbili tatu, nadhani inawamalizia watu kidogo wepesi, maana hayo mambo mengine ni very complex.
tuna soften up.
Na ukiniruhusu dakika mbili tumalizie neno la leo ni
Yes, sawa, karibu karibu tu, tupe busara kaka.
na hii inahusu sana ambao wana wazazi. Tunatakiwa tuwafundishe watoto wetu au wadogo zetu kwamba the world is not fair. Unajua, unakuta nyumbani kuna malezi ya baba na mama, mmoja akikosea unaambia omba msamaha, ukitaka unaambia msaidie mtu fulani. Kwa hiyo unalelewa kwenye mazingira ambayo kuna fairness, kuna uungwana, kuna ustaarabu, lakini the world out there, dunia hapo nje is not fair. Na watu wa hivi wanapotoka, either anaenda chuo, anatoka nyumbani, au wazazi kwa bahati mbaya Mungu anawachukua, wanaenda kukutana na the world, wao wanapata wakati mgumu sana, kwa sababu wanakutana na watu ambao ni wakakasi, watu ambao hawana remorse, hawajali, hawana, na mtu anakufanyia kitu ambacho you simply say this is not fair. Umeona eh? Wakiingia kwenye dunia ya hivi inakuwa inawatesa sana, na it's either inawafanya wanakuwa very extreme. Ndo wale unakuja unasikia bana, kuanzia sasa hivi sisaidii mtu yoyote, kuanzia sasa hivi yani hakuna mimi niko kivyangu, kwa sababu huku nyumbani au malezi ya nyumbani yalikuwa yakiungwana, lakini hawakuambiwa kwamba kuna upande wa pili ambao dunia is not fair. Na kadri mtu atakavyoweza kumwandaa mwanaye au watoto wake wajue hii, itamsaidia sana wanapokutana na hii, wanakuwa wako prepared, kama vile Iran alivyokuwa prepared kwa miaka 47 akijua ipo siku itakuja kutokea, na ndio imetokea safari hii na ameweza kucope. Kwa hiyo nadhani kuna umuhimu sana wa wazazi au mentors kuwafundisha watoto wao au watu ambao wako chini yao, the world is not fair, dunia haiko fair, na wakiweza kutambua hiyo wataweza kukabiliana na watu ambao ni savages kwenye dunia, lakini wataweza kucope accordingly.
Safi sana, asante sana Sma kwa neno la leo.
Shukran sana.
So guys, niseme asante sana kwa wote ambao tumekuwa pamoja. Guys, niwatakie jioni njema na mambo yaendelee. Tutakutana panapo majaliwa tena Jumatano, au sio?
Inshallah.
Basi kwako pia mwana SNS, asante kwa kuwa nasi kwenye GPS ya leo. Kwa niaba ya Henry Mwinuka ambaye ameondoka mapema, nilikuwa na Ali pamoja na DJ Smami, naitwa Frederick Bundala. Hadi siku nyingine, ni Jumatano. Kwa heri.